Mimi na ndugu wangu tulianza kulima mwaka wa 2004 tukiwa vijana.
Shida kubwa tuliyoona inatokea ni kwamba hakuna mashamba hii Kenya, na pia mashamba zimepata bei sana. Kwa hivyo mkulima wa kawaida hawezi lima kwa njia ambayo itamletea pesa ya kutosha.
Mwaka wa 2020 korona ilikuja na watu wengi walikuwa na hamu ya kulima, lakini ukiangalia hao watu wanaishi kwa ghorofa na hawakuwa na maana na njia za kulima kwa hizo ghorofa zao.
Kwa hivyo tumewapea suluhisho ya kuwezesha hawa watu wa ghorofa kupanda mimea kwa balkoni zao.
Hii system tunayobuni leo ya mifuko saa hii inashikilia mimea 64. Kwa hii mimea maji itapita juu toka pipe yetu itiririke chini kwa mizizi ya mimea, alafu mwishowe ita collect kwa pipe na ingie back to the tank, alafu ipampiwe tena juu tena.
Hii system ya hydroponiki haitumii mchanga yoyote, inatumia mawe tunayoita pumice.
Kwa hii njia tunaweza hifadhi asilimia 80 ya maji unayotumia katika ukulima.
Huu mtambo wa hydroponics inajinyunyuzia maji yenyewe bila mtu yoyote kukua hapo.
Unaweza panda mboga kadhaa kama sukuma wiki, spinach, broccoli, cauliflower, cabbage, lettuce, na unaweza panda pia matunda kama strawberries, raspberries, tomatoes, hohos.
Ili mtindo huu watu wengi waweze kuchukua na kufurahishwa nao, ni muhimu ya kwamba tuweze kuwa na njia zingine mwafaka. Kwa mfano, kwa sehemu ambazo hazina umeme, inakuwa ni rahisi sana kutumia nguvu za sola na hata pia upepo, wind power, na hata biogas. Ukitumia hydroponic system unaweza kukuza chakula chako wakati unataka, na pia ni system ambayo haihitaji wewe kukua pale kila saa.